Ebeneza24 TV, YouTube, Instagram na kwingine kote kule ambapo tunafika. Bado tuko hapa Arusha ambapo yanafanyika mahitimisho ya maadhimisho ya kina mama duniani, lakini pia kwa Tanzania tunafanya hapa hapa Arusha ambapo tumekutana na CDE Koikai. Hongera sana.
Asante.
Hebu tuambie sasa, waambie watazamaji majina yako sasa.
Majina yangu ni Ruben William Koikai.
Niambie sasa Ruben, tuanzie hapo sasa, una cheo gani hapa Arusha?
Aha, hapa Arusha mimi ni comrade. Ndio.
Tuanzie hapo sasa, nini ambacho umejifunza kutokana na sikukuu hii ya kina sherehe hii ya kina mama na maadhimisho yake? Kitu gani unajifunza wewe kama mwanaume na baba?
Aha, okay, nimekuwepo hapa kwa takribani siku zote za maonyesho haya tangu tarehe 1 mpaka leo siku ya hitimisho. Nimeona kina mama ni jeshi kubwa. Kina mama wanafanya kazi kwa bidii. Kina mama ni weledi. Nimepita kwenye baadhi ya maeneo, sijafanikiwa kupita kote, lakini nimekutana na kina mama ambao ni weledi kwenye maeneo mengi mengi kweli kweli. Wanaweza kutoa elimu, wanaweza kufanya kazi za nguvu pia vile vile kazi za mikono na kazi za kitaaluma. Yes.
Nimeona kina mama wanasukuma katapila ndani hapo bila wasiwasi wowote, ili kwako nikoje?
Kwanza ni jambo kubwa na zuri. Miaka mingi ya nyuma tulikuwa tunaona kazi kama hizo zinafanywa na wanaume peke yao, lakini kwa sasa tunaona kina mama wameingia kwenye karibu kila sekta. Hata ukienda kwenye sekta ya madini unakutana na kina mama, ukienda kwenye sekta hizo za usafirishaji wapo kina mama, sekta za ujenzi wapo kina mama, na wanafanya kazi kubwa na nzuri kweli kweli.
Nini wito wako kwa Watanzania na watu wa Arusha?
Watu wa Arusha wajifunze kupitia kwa wenzetu ambao wamekuja kwenye maonyesho haya kwa kazi ambazo wanazozifanya. Tuache uvivu, tuamke, tufanye kazi na tupunguze kulalamika.
Comrade, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Naam.
Nini unachokiona mbele yetu? Tunapigwa bao na wakina mama, tutapona kweli kwa Mkapa msimu huu?
Kina mama wana nguvu kubwa, siwezi kusema chochote, lakini kina mama wanayo nguvu kubwa.
Zamani useme kidogo tu.
Sitaweza kusema kwa sasa, lakini kina mama wanayo nguvu kubwa.
Okay, naweza kumuita mwamba wa kanda kaskazini, mtu kuntu kutoka hapa Arusha. Mama, mambo vipi?
Safi tu, habari ya wewe?
Safi, unatokea wapi?
Natokea hapa Arusha jiji.
Wow, tuambie, hii ni fursa kwenu Arusha. Kwako umetumiaje kama fursa au watu wengi kuwepo au unashangaa tu na inapita?
Hapana, nimetumia hii fursa hii vizuri sana kwa sababu nimeona vitu aina mbalimbali, nimeona vivutio na pia nimemuona Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa yuko pale uwanjani. Kwa hiyo fursa hii nimetumia vizuri sana.
Haujagusa kwenye lengo la kujiingizia kipato popote bado hujagusa?
Nimegusa.
Okay.
Ehe, nimegusa katika sehemu ya kuingizia kipato. Mfano kama vile kuona vitu kama hivyo vinavyouzwa, vitu kama hivyo nimeviona.
Okay. Asante. Bado tuko hapa, tuko na mwanadada hapa. Unaendeleaje dada?
Naendelea vizuri, karibu sana.
Na mko na banda smart na nafikiri kuna tairi kabisa mnaondoka nalo. Nyie mnahusika na nini dada?
Sisi tunahusika na upimaji wa afya ya udongo.
Unaposema afya ya udongo unamaanisha kitu gani? Tumezoea kujua kuona afya ya mwanadamu, afya ya mimea, afya ya udongo ikoje?
Tunamaanisha tunapima udongo ili kujua zile rutuba zinazopatikana katika udongo, na kama kuna rutuba ambazo zimepungua, basi tunatafuta, tunawapa njia mbadala wakulima kwa ajili ya kutibu ile ardhi yao.
Mimi sijui kabisa kuhusiana na swala la kupima udongo. Naanza kukusikia wewe, unaweza kuniambia jambo gani?
Kwanza wewe kama ni mkulima, nakushauri kabla ya kufanya kilimo cha zao lolote, jua kwanza ardhi yako inaweza kusapoti hilo zao unalotaka kulipima. Na ndio maana tunatoa elimu kwa watu kuhusu umuhimu wa kupima huu udongo, kwani unavyoupima unajua kwamba unakuwa una uhakika kwamba hapa nikiweka zao fulani basi nitapata mazao bora na mazao ya kutosha.
Tu kwenye maonyesho hapa. Vipi baada ya maonyesho ndio hatuwaoni au inakuwaje?
Tupo tunapatikana Tanzania nzima pamoja na Zanzibar, tunapatikana hata Afrika.
Okay.
Ehe, kwa hapa Arusha tunapatikana eneo la TANESCO karibu na TFA jengo la zamani.
Wow, kwa location ungerudia kidogo kwa ajili ya watazamaji wetu.
Kwa hapa Arusha tunapatikana TANESCO karibu na shule ya sekondari ya Arusha School kwenye majengo ya TFA.
Vipi, unatupimia udongo sisi tu au na wewe umeshapima kwako na huko field?
Mimi nimeshapima wa kwangu na ninavyoongea hivi sasa nina ekari 20 Ruvuma ambazo zinaendelea vizuri, nafanya kilimo cha mahindi.
Wow, kwa hiyo baada ya muda mfupi tuje kuchukua mahindi kwako.
Tarajia tani zaidi ya 1000.
Wow, wanawake siri ni nini? Wanawake kila mahali mmegusa.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru mama. Mama ametuwezesha sana katika hii sekta ya kilimo. Sasa mwanamke ana ile kujiamini kwamba na mimi naweza kilimo. Kwa nini tu wanaume ndio wanaingia shambani? Ina maana hii teknolojia imetufungua sisi wanawake katika upande wa kilimo kwamba mimi nikishapima udongo wangu sitokuwa ninakaa kwa mawazo kwamba hapa nitapata hasara. Nitakuwa na uhakika kwamba nikipiga hapa zao langu basi na mimi nakaa kwa burudani napata mazao ya kutosha.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye issue ya uchumi. Watu wanasemaga kwamba mwanamke akiwa na uchumi mkubwa ni ngumu sana kuishi naye mwanaume, lakini mwanaume ukiwa na uchumi mkubwa ni rahisi kuishi naye. Huoni kama mkisapotiwa na mkainuka kweli kweli mkawa na uchumi mkubwa, ndoa nyingi zitavunjika? Nini wito wako? Unaweza kumheshimu mume wako vizuri hali ukiwa na uchumi mzuri?
Kwa kweli heshima itabaki pale pale. Nitaendelea kumheshimu mume wangu kwa sababu dereva wa gari ni mwanaume. Kwa hiyo hata kama uchumi wangu umepanda zaidi yake, heshima itabaki pale pale.
Sasa heshima inakuja wakati anaye control mambo ni wewe, eh?
Hapana, tuna control.
Kuulizwa ada iko mfukoni, kuulizwa kujenga ujenzi unao wewe. Sasa naona kama tunaenda kutengeneza tatizo lingine. Hili kwako likoje?